Today I want to give you a story. Now that story is something about loving. Alitokea kijana mmoja, alimpenda binti mmoja, alimpenda sana. Basi yule binti alimpenda yule kijana kwa sababu alikuwa ni mpole, mcha Mungu, umeona. Sasa ikatokea siku moja yule binti alikuwa na birthday, siku ya kuzaliwa, yani party fulani hivi, si unajua. Sasa akawaalika watu wake wa muhimu, ndugu jamaa na marafiki, akiwepo na yule mpenzi wake. Watu wote walifika kwa muda mwafaka isipokuwa yule mpenzi wake. Ule muda ambao alikuwa hajafika, bibie akautumia ule muda kuwaeleza rafiki zake na ndugu zake kwamba jamani, mimi nimepata mchumba, ana sifa hizi na hizi, ananipenda, na leo natarajia kupata zawadi kubwa sana ambayo haijawahi kutokea, ni short. Basi yule jamaa akachelewa kufika, akawa amefika pale kwenye sherehe, watu wote wakatoa zawadi, yeye akawa wa mwisho. Sasa ulipofika muda ule, akapewa chance ya kwenda kutoa zawadi, akaenda na mfuko. You know mfuko, kipindi hicho kuna hii mifuko ya Rambo hii iliyopigwa marufuku. Jamaa bwana akatoa mfuko wake ule mweusi. Ndani ya ule mfuko kulikuwa na mkate. Akatoa ule mkate na ndiyo zawadi aliyokuwa amempelekea binti. Akapeleka, akautoa. Unajua ile kitu kutoa, binti akaanza kulia. Kalia sana kwa kwikwi. Alichokifanya yule binti akamshika, alivyomshika akamvua tai ile, alivyomvua tai ikamweka kofi. Jamaa hajatulia freshi, kamwagiwa juisi usoni. Binti akachukua ule mkate akautupa kule. Jamaa akainuka akakimbilia ule mkate wake akaenda akauchukua. Basi baada ya kuchukua akatamka maneno yafuatayo: nashukuru sana binti, nafikiri mke mwema niliyekuwa nimemuomba kutoka kwa Mungu si wewe niliyepangiwa, kwa sababu niliomba mke ambaye atanipenda na akubaliana na hali nilionayo. Wewe umenidharau kwa sababu ya zawadi hii niliyokuletea. Laiti kama ungejua usingefanya kitu kama hiki. Akachukua ule mkate akaingiza mkono ndani, kumbe ule mkate ulikuwa na shimo. Ule mkate ulikuwa na vitu viwili, ulikuwa na funguo ya gari, afu kulikuwa kuna pete ya thamani. Alipovitoa yule binti kilio kilizidi mara 100, akaomba sana msamaha, lakini jamaa hakutaka tena kumsikiliza kwa sababu ashamuona. Yaani umeletewa zawadi ya mkate, hujui kuna nini eh? Why? Kwa bwana ikawa hivyo. Kwa nyie mnaopewa vizawadi vidogodogo alafu mnakuwa mna. Haya, story imeishia hapo kiufupi. Inatufundisha tusiwe na dharau, tuheshimu hata kiwe kidogo, kiwe cha namna gani. Kuwa na discipline, kuwa na moyo wa shukrani. Thank you.